Maana yake ni kwamba wao ndio wangeliandika, wao ndio wangelisherekea, wao ndio wangefanya namba moja kusherekea Krismasi. Kwa hiyo tunaona kwamba Krismasi hii ambayo tunasherekea imepachikwa jina na kupewa kwamba ni ya Mkristo, ni sikukuu ya Mkristo, lakini kiukweli ndani yake ina ajenda za giza, ina ajenda za kipepo. Krismasi iliyopo katika ulimwengu huu sio Krismasi ambayo inamhusu Kristo ama mfuasi wa Yesu Kristo ama mtumishi yeyote anapaswa kusherekea Krismasi. Krismasi haiko kibiblia. Krismasi sio sikukuu ya Mkristo. Krismasi haiko kwenye Biblia. Yesu hakutuachia tusherekee siku ya kuzaliwa kwake. Yesu hakutuachia hii sikukuu. Hii ni sikukuu iliyopo, ni sikukuu ya kipagani. Hii sikukuu ambayo tunaiita ni sikukuu ya Mkristo, lakini tukiuliza Biblia haitupi majibu. Hakuna sehemu ambapo mitume walisherekea mpaka wanakufa. Maana yake ni kwamba mpaka mitume na wanafunzi wote wanauawa, manabii wanapita, hakuna aliyesherekea siku ya Krismasi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo kama Biblia ndiyo sauti yetu, ikiwa Biblia ndiyo mwongozo wa Mkristo, ikiwa kanisa la mwanzo la mitume ndiyo mwongozo wetu, hatuna haja ya kuweka ajenda, hatuna haja ya kuweza kuweka maswali ya kwamba hii ilitokana na nini, hatuna haja ya kuungaunga kwenda huko. Biblia ni full stop. Hatuna haja ya historia kuunganisha dot kudoti kudoti doti vitu vitabu vitabu ya kwamba kulikuwa na kitabu fulani ilifanyika hivi. Hapana, maanake kama Biblia ikinyamaza imenyamaza. Hakuna haja ya kuhangaika, hata kama maelfu na maelfu watafata mkumbo wa kusherekea Krismasi. Maana yake Mkristo wa kweli anakubali kuonekana kuwa ni mshamba, anakubali kuonekana hastahili, hafai, lakini yuko tayari kuenenda sawasawa na Biblia inavyosema. Hayuko tayari kwenda katika mkumbo wa ulimwengu. Mkumbo wa ulimwengu umechukua ulimwengu mzima. Watu wanasherekea sikukuu za kipagani, sherehe ambazo Biblia haikuziorodhesha, sherehe za Krismasi ambazo maandiko matakatifu haikueleza hata kidogo. Hatuioni Krismasi ndani ya Biblia, hatuwaoni mitume wanaelekeza habari ya kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Basi katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametupa neema hii ya kuweza kujifunza, na leo natamani tujifunze katika swala moja ambalo ndio tunalielekea katika mwaka huu. Kila mwaka huwa kuna sikukuu zake ambazo kwa kawaida desturi ya ulimwengu ama wa ulimwengu tulionao, tumekuwepo na sikukuu kadha wa kadha katika imani. Sikukuu nyingi zimetokana na imani kadha wa kadha ambazo zimefanyika, na wengi tumefata vizazi hadi vizazi vimefata kuhusiana na sikukuu ambazo tumezikuta. Lakini kiukweli hakuna sikukuu isiyokuwa na chimbuko, isiyokuwa na maana, hususan kwamba kuna sikukuu za Waislamu na kuna sikukuu za Wakristo. Sasa leo nataka nizungumzie sikukuu ambayo ni ya Wakristo. Na sikukuu ya Wakristo inatokana na nini? Maanake lazima tunapoita ni sikukuu inayohusisha Wakristo ni kwa sababu ina uasisi wa Yesu Kristo. Maanake ilihusishwa ama ilitolewa maelekezo kwa yule muasisi ambaye ndio Yesu Kristo, ama kwa kanisa lake alilolianzisha kupitia mitume. Kwa hiyo kumbe chochote kile ambacho kinahusu Wakristo hakifuatwi pasipo kuwepo kuangalia history, kwamba tunapokuwa tunatafuta kuhusika katika kitu chochote kinachohusisha mkusanyiko ama furaha inayohusisha Ukristo, maana yake lazima tuwe tunajua chanzo chake kilianzishwa aidha na Wakristo wa kale ama Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hapa leo natamani tuangalie kitu kinaitwa Christmas. Je, Christmas hii ni nini? Je, ilitokana na nini?
Je, kwa nini tunasherehekea Krismasi? Je, hii ni kwa mujibu wa Biblia? Sikukuu hii ya Krismasi ni kweli ni haki kuisherehekea hii sikukuu ya Krismasi? Kibiblia inatuambia nini habari ya sikukuu ya Krismasi? Zipo sikukuu nyingi ambazo za Wakristo ambazo tumekuwa tukizisherehekea, lakini kiukweli vizazi hadi vizazi watu wamezidi kuamka na kuinuka, wanasherehekea sikukuu kwa kufuata mkumbo. Lakini kiukweli Biblia inasema kwa Mkristo wa kweli hawezi kusherehekea ama kujiunganisha kwenye kitu chochote asipokuwa nacho uchunguzi. Mkristo wa kweli lazima awe kama Waberoya. Waberoya katika historia zao walikuwa ni watu wa kuyachunguza maandiko sana. Hawawezi kushiriki chochote pasipo kuhusisha Biblia. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kutafiti vitu tuweze kuelewa, maana hakuna sehemu ambapo hakuna majibu. Majibu ya maisha yetu kwa sisi Wakristo yako ndani ya Biblia, ambapo Biblia ililetwa kwa ajili ya kutuongoza sisi Wakristo wa leo katika nyakati hizi za mwisho. Kwa chochote tunachokifanya lazima tuihusishe Biblia, tuiulize Biblia kwa chochote, iwe kwa kula lazima tuiulize Biblia, iwe kwa kunywa lazima tuiulize Biblia, iwe kwa kuvaa lazima tuiulize Biblia, iwe katika ibada takatifu lazima tuihusishe Biblia, katika kuimba tuihusishe Biblia, katika kuomba tuihusishe Biblia. Kwa namna ya mwenendo wowote katika ulimwengu huu, Mkristo wa kweli lazima aiulize Biblia, sio mawazo ya kibinadamu ama kufuata kwamba wengi wamefanya na wewe utafanya, wengi wanaabudu na wewe utaabudu, watu fulani wazee wako wa zamani waliokuzaa wazazi wako walifanya ibada hiyo na wewe ukafuata. No, Biblia ipo kwa ajili ya kumfanya mtu anapojitambua aelewe kwamba kitu kinachomfanya aweze kuishi duniani na kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu lazima aiulize Biblia. Wazazi wako wanaweza kukuelekeza imani fulani, lazima unapokuwa uwe mtu wa kuchunguza maandiko. Ni kwamba je, hii imani ambayo wazazi wangu wananielekeza niabudu, niendelee kuenenda katika ibada hii, niendelee kuenenda katika msingi huu, je, uko sawasawa na Mungu? Je, uko sawasawa na mwenendo wa Ukristo wa kweli, ama ni Ukristo bandia ambao wazazi wangu labda wananielekeza, ama ni Ukristo bandia ambao ulimwengu umefuata? Kwa hiyo majibu yako ndani ya Biblia kwa mwanadamu ambaye anasema ni amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo leo nataka tujifunze sikukuu mojawapo ambayo tunaielekea katika ulimwengu huu ambayo inaitwa ni sikukuu ya Wakristo ambayo inajulikana kama jina la Christmas. Sasa nataka nituulize swali moja. Ni kweli kwamba Krismasi inafaa kusherekewa na Mkristo? Hii iko kwenye Biblia? Lakini kiukweli ngoja kwanza tuyaulize maandiko. Tuyaulize maandiko kwanza hapa ili tuone tunafanya nini. Sasa tunaenda kuiuliza Biblia katika kitabu. Tunataka tuiulize kwanza Biblia. Je, Krismasi ni sikukuu ya Mkristo? Ni sikukuu ambayo anastahili kuisherehekea mchungaji au muumini au mfuasi wa Kristo? Hii Krismasi ni nini? Ni kitu gani kwa Mkristo? Unaweza kusherehekea Krismasi? Krismasi ni sikukuu. Je, iko katika Biblia? Sasa Biblia katika Efeso 2 na ule mstari wa 20 mpaka 22 utasoma mwenyewe. Maandiko matakatifu yanaeleza hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Ninarudia tena, maandiko matakatifu yanazungumza katika Efeso 2 mstari wa 20 nasema hivi: mmejengwa juu ya misingi wa mtume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu. Kumbe Biblia inatueleza imani yetu sisi watu tunaoishi katika nyakati za mwisho, kanisa letu sisi tunaoishi katika nyakati za mwisho, tunapaswa kujua Ukristo vyovyote vile. Imani yetu ya Ukristo Imejengwa kupitia mitume na manabii. Mitume na manabii ni wale wapi? Ni wale ambao Yesu alipokuja duniani aliwachukua na kuwapatia nguvu ya Roho Mtakatifu na akafanya nao kazi, akawapatia kazi ya kufanya. Ndio aliyowakabidhi kazi wa kuisambaza katika dunia hii, na ndio ambao tunawasoma hawa ni mitume, hao ndio walifanya kazi kubwa, akina Paulo, akina Petro, akina Yohana, wanafunzi wa Yesu, mitume na manabii ambao Yesu aliweza kuwaacha katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kumbe kanisa la Kikristo takatifu la kweli, tunapozungumza kanisa la kweli, hatuzungumzi kanisa bandia, hatuzungumzi kanisa la uongo. Tunazungumza hapa, Biblia inasema kanisa la kweli limejengwa kupitia mitume na manabii. Kwa hiyo kumbe vipi? Maana yake ni kwamba sisi Wakristo wa leo katika kizazi hiki hatutafanya jambo lolote pasipo kufata historia, pasipo kufata kanisa lililoachwa na Yesu. Yaani mitume walifanya nini? Kama ni kunywa, mitume walikunywa vipi? Kama ni ibada, ibada walifanyaje? Hawa mitume walifanyaje ibada zao takatifu? Zilikuwa ni za namna gani? Walifanyaje? Kama ni mwenendo wa Mkristo, kama ni kuoa, mitume walioa katika mfumo gani? Mitume walikuwa wanaelekeza namna gani katika mfumo wa kuoa? Kama ni mazingira fulani ya kazi, kazi gani ambayo Mkristo anapaswa kufanya? Kwa hiyo chochote kile kinachohusisha kitu, kinahusisha ibada ama kanisa ama Mkristo, lazima tujaribu kufuata historia ya mitume walivyovifanya. Biblia inazungumza kwamba kanisa ama Ukristo wa kweli umejengwa kwa mitume na manabii. Kwa hiyo kwa nini? Ina maana kama mitume walifanya jambo fulani kwa maana fulani, maana yake Biblia itaelekeza na wao ndio tunajifunza kwao. Kwa hiyo ina maana kama mitume hawakuweza kufanya jambo fulani, Mkristo wa leo hapaswi kufanya, kwa sababu kanisa lilianzia kwa mitume. Kanisa hili ambalo Yesu alilijenga kuanzia kwa mitume. Kwa hiyo wao ndio vielelezo ambapo wao walipokea kwa Yesu Kristo, ambaye ndio Yesu ndio ana connect watu wote, mitume na manabii. Yeye ndio nyumba, yeye ndio hekalu, yeye ndio kila kitu, yeye ndio connector. Manake kwamba aliwaachia maelekezo na Roho Mtakatifu mitume. Kwa hiyo kile ambacho aliwavuvia kipo kwa ajili ya kutusaidia katika kizazi hiki. Kwa hiyo tunaangalia sisi yote ambayo tunayafanya, kama ni sherehe hizi sherehe za iwe ni Pasaka. Je, Pasaka katika Biblia inasimama kama namna gani? Nilifundisha habari ya Pasaka na nilifafanua maana ya Pasaka, lakini leo nazungumzia habari ya Krismasi. Je, mitume waliweza kusherehekea Krismasi? Je, hili kanisa ambalo limejengwa kwa mitume na manabii, je, hawa mitume walisherehekea Krismasi? Maanake tukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, tukisoma mitume, matendo ya mitume, hatuwaoni wanafunzi wote kama wanasherehekea siku ya Krismasi. Manake hakuna andiko ambalo linatuonyesha kwamba mitume walisherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Hawatuoni kwamba mitume baada ya Yesu kuzaliwa walisherehekea siku, waliweka kumbukizi za kuzaliwa kwa Yesu, waliweka birthday ya kuzaliwa Yesu Kristo. Hatuoni. Kwa hiyo ina maana Biblia inatuonyesha kwamba hakuna chochote Mkristo wa kweli atafanya katika maisha yake kama hakitokani na mitume. Kama wakufanya, maana yake Mkristo wa leo hapaswi kufanya. Kwa hiyo hakuna andiko lolote linaloweza kutuaminisha ya kwamba Krismasi ni sikukuu ya Mkristo, ni sikukuu ya kusherehekea Mkristo. Kwa hiyo hii tunaona kwamba katika maandiko matakatifu ya kwamba mitume hawakuweza kusherehekea Krismasi. Maana yake kwamba tunaanza kuona kama mitume hawakusherehekea Krismasi, hatuna sisi wenyewe nguvu za kuanzisha jambo la Ukristo linalohusiana na mwenendo wa Mkristo kama haliko kwenye maandiko matakatifu. Maanake kama kanisa la kwanza halikusherehekea Krismasi kwa mfumo huo, maana yake ni kwamba hata sisi leo tunapaswa tusiingize mafundisho, tusiingize sikukuu ambazo hazina msingi katika Biblia. Maana yake kama zingelikuwa na msingi, zingekuwa bado mitume wangelifanya, Biblia isingenyamaza kwenye kitu muhimu kama hicho.
Maanake kama Krismasi ingelikuwa ni ya muhimu kwa mitume, basi hao wenyewe, kwa sababu wao ndio walikabidhiwa kanisa, walikabidhiwa nguvu ya Roho wa Bwana katika siku za kwanza hizo, katika miaka hiyo, maana yake ni kwamba wao ndio wangeliandika, wao ndio wangelisherekea, wao ndio wangefanya namba moja kusherekea Krismasi. Kwa hiyo tunaona kwamba Krismasi hii ambayo tunasherekea imepachikwa jina na kupewa kwamba ni ya Mkristo, ni sikukuu ya Mkristo, lakini kiukweli ndani yake ina ajenda za giza, ina ajenda za kipepo. Krismasi iliyopo katika ulimwengu huu sio Krismasi ambayo inamhusu Kristo ama mfuasi wa Yesu Kristo ama mtumishi yeyote anapaswa kusherekea Krismasi. Krismasi haiko kibiblia. Krismasi sio sikukuu ya Mkristo. Krismasi haiko kwenye Biblia. Yesu hakutuachia tusherekee siku ya kuzaliwa kwake. Yesu hakutuachia hii sikukuu. Hii ni sikukuu iliyopo, ni sikukuu ya kipagani. Hii sikukuu ambayo tunaiita ni sikukuu ya Mkristo, lakini tukiuliza Biblia haitupi majibu. Hakuna sehemu ambapo mitume walisherekea mpaka wanakufa, mpaka wanakufa. Maana yake ni kwamba mpaka mitume na wanafunzi wote wanauawa, manabii wanapita, hakuna aliyesherekea siku ya Krismasi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo kama Biblia ndiyo sauti yetu, ikiwa Biblia ndiyo mwongozo wa Mkristo, ikiwa kanisa la mwanzo la mitume ndiyo mwongozo wetu, hatuna haja ya kuweka ajenda, hatuna haja ya kuweza kuweka maswali ya kwamba hii ilitokana na nini. Hatuna haja ya kuungaunga kwenda huko. Biblia ni full stop. Hatuna haja ya historia kuunganisha dot kudoti kudoti doti vitu vitabu vitabu ya kwamba kulikuwa na kitabu fulani ilifanyika hivi. Hapana, maanake kama Biblia ikinyamaza, imenyamaza. Hakuna haja ya kuhangaika, hata kama maelfu na maelfu watafata mkumbo wa kusherekea Krismasi. Maana yake Mkristo wa kweli anakubali kuonekana kuwa ni mshamba, anakubali kuonekana hastahili, hafai, lakini yuko tayari kuenenda sawasawa na Biblia inavyosema. Hayuko tayari kwenda katika mkumbo wa ulimwengu. Mkumbo wa ulimwengu umechukua ulimwengu mzima. Watu wanasherekea sikukuu za kipagani, sherehe ambazo Biblia haikuziorodhesha, sherehe za Krismasi ambazo maandiko matakatifu haikueleza hata kidogo. Hatuioni Krismasi ndani ya Biblia, hatuwaoni mitume wanaelekeza habari ya kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, bali kuzaliwa kwa Yesu Kristo kupo ndani yetu kila siku. Unajua, tunatakiwa kumsherekea Yesu, kuzaliwa kwake tunatakiwa kukufurahia kila kunapokucha, kila kunapopambazuka. Tunapaswa kufanya sherehe, tunapaswa kumshukuru Mungu, tunapaswa kufanya ibada kwa kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu si katika siku ambayo imetengenezwa na mwanadamu, siku ambayo imewekwa kwamba ndo siku ya kufurahia, siku ya kumbukizi, siku ya Krismasi, na imepewa jina Krismasi, na siku hizi inaandikwa Chris X, inawekwa na X, imeongezewa maneno, sio Chris kama ilivyokuwa inaandikwa zamani kwa mantikale ile ya zamani. Sikiliza nikwambie, mambo yanazidi kubadilika, kwamba watu wanazidi kufanya kwamba mapokeo ya kipepo na mashetani. Lakini nataka nikwambie, tunamsherekea Yesu kila kunapokucha, tunasherekea kifo cha Yesu kwa ushindi wake kila kunapokucha, tunamtukuza Yesu kila kunapokucha. Yaani siku ya Yesu kuzaliwa kwake haiwezi kupewa kipaumbele siku moja tu, kama jinsi mwanadamu ambavyo anavyopewa, anavyochukua nafasi yake, ambavyo watu wameanza kutengeneza kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa mwanadamu, mtu fulani alizaliwa tarehe kama hii, basi hapo ndipo wanasherekea. Hapana, siku ya kuzaliwa kwa Yesu imeleta mambo makubwa sana. Sikiliza nikwambie jambo hiyo, maana yake hiyo ni siku tunapaswa kuisherekea siku hadi siku, masaa hadi masaa. Tunapaswa kumsherekea Yesu ndani ya mioyo yetu, azaliwe kwetu kila siku, anazaliwa ndani ya mioyo yetu. Yesu amezaliwa.
Unapaswa kujua kwamba kwenye kazi zako Yesu amezaliwa. Unapaswa kujua unapofanikiwa katika maisha yako Yesu amezaliwa. Msherekee Yesu kwa kufanikiwa kwenye maisha yako. Unapaswa kufurahi unapozaa mtoto. Unajua kwamba chanzo cha kuzaa mtoto ukampata mtoto, mtoto mwanaume na mwanamke, ujue ya kwamba ni kwa sababu Yesu alizaliwa. Usingeweza kupata hiyo familia kama Yesu asingezaliwa duniani, maana alipozaliwa yeye ndiyo aliyekuja kuleteleza watu wakapata amani, watu wakafunguliwa, watu wakakombolewa, watu wakaishi katika ndoa ya mume na mke. Maana kama Yesu asingezaliwa katika ulimwengu huu, maana yake kwamba watu tusingeweza kufanyaje? Tusingeweza kupata kuwa na familia, tusingeweza kuwa hai, kwa sababu yeye ndiye alibeba dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye alitukomboa akatuletea amani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake sisi yote haya tunapoyafanya, tunapojenga majumba, tunapoweza kununua magari, tunapoweza kutengeneza familia, tunapoweza kufanikiwa, tunaenda wapi? Tunafanikiwa kwenye maisha, tunapaswa kumshukuru Yesu. Si siku moja tu, tunapaswa kumshukuru Yesu kwa kuzaliwa kwake siku hadi siku. Tunakisherehekea kifo cha Yesu siku hadi siku, ni si katika siku moja kama mwanadamu anavyosherehekea siku ya kuzaliwa. Hatuwezi kuiweka siku ya kuzaliwa kwa Yesu kuipatia nguvu kama vile ambavyo tunavyoweza kuzungumza tunasherehekea sherehe ya mwanadamu. Hapana, siku aliyozaliwa Yesu ina nguvu, inatawala siku zote. Hatuwezi kuweka birthday kama wanadamu wanavyoweka birthday kwamba ya kuzaliwa mwanadamu anasherehekea, anatafuta vyakula pale viwili vitatu ndivyo anasherehekea, kwamba labda ni kila mwezi anasherehekea. Sikiliza nikwambie, tunapaswa sisi kuiangalia siku ya Yesu kuzaliwa duniani. Ni kuja kwa Yesu duniani kuzaliwa, ni tunamsherehekea kila siku. Tunamsherehekea Yesu kila siku kwa ukombozi. Tunamsherehekea Yesu kila siku mioyoni mwetu. Anazaliwa kila siku, anazaliwa, anazaliwa, anazaliwa ndani yetu. Tunamsherehekea kwa kuzaliwa kwetu. Yesu Kristo anazaliwa kwetu kila siku, anazaliwa. Ni wa pekee, ni wa kumshukuru. Maana yake siku hiyo, kila siku tunapaswa kumshukuru Mungu. Tunapoamka asubuhi tunapaswa kumsherehekea kwamba hii siku isingetokea kuwa mzima, isingekuwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hii siku isingetokea kama isingezaliwa kwa Yesu Kristo. Nchi yetu ya Tanzania tunasherehekea kwa sababu Yesu Kristo amezaliwa. Tusingeweza kuwa hai, tusingekuwa na amani katika nchi ya Tanzania kama Yesu asingezaliwa. Kwa hiyo Mkristo, usimpe Yesu eti Desemba siku moja ya kuzaliwa, eti kwamba ndio siku Desemba ya kuzaliwa kwa Yesu, ukampa siku moja, unaishusha yani ile hadhi ya kuzaliwa kwa Yesu, ile siku yake umeishusha mno. Yani unaisherehekea kila mwaka, yani unafanya kwamba kila mwaka ndio unasherehekea. Mbona wewe unasherehekea tu, unasherehekea kila mwezi? Mbona unasherehekea tarehe umezaliwa mwezi fulani? Mbona unazaliwa wewe unasherehekea kuzaliwa kwenye mwezi wako? Kwa nini huyu mfalme wa falme ambaye ndo alizaliwa akatikisa ulimwengu, akaja kukomboa ulimwengu, unampa kila mwaka mzima? Kwa hiyo Krismasi hii ni siku ambayo ni ya kuipuuza siku ya Yesu ya kuzaliwa, ni ya kuondoa umuhimu wa Kristo. Imejivika vazi la kipagani, inaondoa nguvu za Yesu Kristo, inaondoa maana ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndio maana hata katika kuisherehekea kwake watu wanaisherehekea kipagani, kwa sababu hawajui uzito wa kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu wametengeneza mfumo mwingine tofauti na namna ambavyo Yesu anatakiwa asherekewe. Kuzaliwa kwa Yesu, sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu haishii siku moja, inapaswa kila kunapokucha, kila saa Yesu anazaliwa katika maisha yetu. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba hapa hatuoni siku yoyote, kwa sababu mitume hawakusherehekea. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu kanisa lilisherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Lakini katika pointi nyingine naweza tu kukwambia Kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu katika Luka 1. Kuzaliwa kwa Yesu katika Luka 1. Biblia inasema katika Luka 1 mstari wa 26, maandiko matakatifu yanaeleza hivi. Hebu twende tuangalie. Ni kweli Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25? Ni kweli Yesu alizaliwa hii Disemba tarehe 25 ambayo tumeipa kwamba ndio sikukuu ya Mkristo, au ni mapokeo? Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25, siku ya Krismasi hii ambayo tunaitetea kipagani kwa sababu inasherekewa na watu wengi. Tumefata mkumbo, tumefata mapokeo kwa sababu tu watu wanasherekea. Babu yangu alisherekea, mtu fulani alisherekea, wazee walisherekea. Sikiliza, hatumfati babu, tunafata Biblia inasema nini. Hatumfati papa, hatumfati askofu, tunafata maandiko matakatifu. Kanisa la kale la kwanza lilifanya nini? Maana ndio kielelezo. Kwa hiyo huo ni upagani na mapokeo. Kanisa lolote ambalo linasherehekea Christmas, sikubaliane nalo mimi. Naweza kukubaliana nao kwa mambo mengine, lakini hapo tutapingana mpaka kesho, kwa sababu Biblia haijazungumza. Na mimi hapa ndipo naweza nikaja siku ya Christmas, lakini sipo kwa ajili ya kusherehekea siku ya Christmas. Naweza kutumika kwenye kanisa lako, lakini mimi sisherehekei siku ya Christmas. Yesu namsherehekea kila siku. Yesu anazaliwa kila siku. Yesu namuinua kila siku. Yesu anazaliwa kwangu kila siku, kwenye matendo, kwenye ajali anazaliwa kila siku, kwenye kila aina ya mapito yangu Yesu anazaliwa kila siku, kunisamehe dhambi Yesu anazaliwa kila siku. Ni muovu kwa kila siku, lakini Yesu anazaliwa, ananisamehe, anazaliwa upya, ananifanya kuwa mpya kila siku. Kwa hiyo siwezi kumshusha Yesu kwa kumsherehekea siku ya Disemba ambayo yenyewe hiyo haieleweki. Sasa angalia vizuri. Je, hii kweli Yesu alizaliwa siku ya Krismasi? Alizaliwa Disemba 25? Nataka tuiulize Biblia inasema nini? Usiwe mbishi, tunataka kuangalia Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25. Katika kuzaliwa kwa Yesu, sikiliza vizuri. Miezi 6 baada ya Elizabeti kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende katika mji wa Nazareti ulioko Galilaya, kwa msichana bikira aliyeitwa Mariamu. Yeye alikuwa ameposwa na mtu mmoja aliyeitwa Yusufu wa ukoo wa mfalme Daudi. Malaika Gabrieli alimtokea Mariamu akamwambia, salamu ewe binti uliyebarikiwa, na Bwana yu pamoja nawe. Mariamu alifadhaishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni maana ya salamu hii ni nini. Ndipo malaika akamwambia, usiogope Mariamu, Mungu amependezwa nawe. Sikiliza, utapata mimba nawe utazaa mtoto wa kiume, na utamuita jina lake nani? Utamuita jina lake Yesu. Katika mstari wa 32, mtoto huyo atakuwa mkuu na ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti chake cha mfalme cha Daudi baba yake. Atatawala juu nyumba ya Yakobo daima, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ina maana hata hiyo siku ya kuzaliwa haitakuwa na mwisho. Huyu ni mkuu. Hiyo siku yake ya kuzaliwa tu kwanza haishi, iko kila siku inatenda mambo makuu. Ni siku ya kutisha. Ndio maana Biblia inasema ni mabilioni, ni matilioni walishuka kabla Yesu hajazaliwa. Ngoja nikwambie, roho ya unabii inazungumza nini? Inasema kwamba walitelemka mabilioni ya malaika kuja kukagua wapi mfalme atazaliwa. Walishuka mabilioni kufanya research wapi mfalme atazaliwa, kwa maana taarifa zilikuwa zimeshawafikia watu duniani kwamba jambo linalotakiwa ni kujiandaa.
Taarifa zilikuwa zimeshaletwa kwamba mfalme atazaliwa, lakini wale walioletewa taarifa hawakuwa tayari kwamba Yesu azaliwe kwao. Malaika walishuka kutafuta wapi? Na ndio maana hata rais anapotaka kuzuru kwenda sehemu kufanya ziara, lazima watangulie kwanza watu wanaofanya research. Hawezi kwenda hivi hivi kwa sababu ni mfalme au ni rais. Je, Yesu aliteremsha, walishuka kwanza malaika. Ndio walipokuja kufanya research hawakuona, na matokeo yake Yesu amekuja kuzaliwa katika zizi la ng'ombe. Sasa hii siku huwezi ukaipuuza ukaichukulia kawaida au ukaipa kila mwaka, eti kila mwaka unaipa. Wewe mwisho wa mwezi ndio unafanya siku ya kuzaliwa. Unawezaje kulinganisha siku yako ya kuzaliwa na ya Yesu? Sasa sikiliza vizuri. Angalia maneno haya Biblia inavyozungumza. Mariamu akamuuliza malaika, lakini nitapataje mimba na mimi ni bikira? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za Mungu zitakufunika kama kivuli, na kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu na ataitwa mwana wa Mungu. Tena miezi 6 iliyopita binamu yako Elizabeth aliitwa tasa, amepata mimba, ingawa ni mzee sana, kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mstari wa 38, Mariamu akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka. Maandiko matakatifu yanaelezea hivyo. Mariamu, sikiliza vizuri katika mstari wa 39, maandiko matakatifu yanasema hivi: baada ya siku chache Mariamu aliharakisha kwenda mji mmoja katika mlima wa Yudea, akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamsalimu Elizabeth. Naye aliposikia salamu za Mariamu, mtoto aliyekuwa tumboni mwake aliluka. Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akasema kwa sauti kubwa, umebarikiwa wewe zaidi ya wanawake wengine wote, naye mtoto utakayemzaa amebarikiwa. Sikustahili heshima hii ya kutembelewa na mama wa Bwana wangu. Na sikiliza vizuri, ina maana yule mtoto, yani yule mwanamke mwingine anazungumza, alijawa na Roho Mtakatifu akatambua kile alichokibeba ni kitakatifu, ni Bwana wake. Ndio maana anamwambia hivyo, hakustahili. Sikiliza katika mstari wa 44, mara tu niliposikia salamu zako, mtoto aliyeko tumboni mwangu aliluka kwa furaha. Mstari wa 45, wewe umebarikiwa kwa kuwa uliamini kwamba Bwana atatimiza yale aliyokuambia. Sikiliza vizuri, huyu mama anazungumza mambo kama yale ambayo aliyazungumza yule malaika, na wala hakumwambia chochote, lakini alimtembelea tu. Lakini ufunuo, Roho Mtakatifu alijawa yule mama. Sikiliza vizuri. 46, Mariamu akasema, nitamtukuza Bwana. 47, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ametutambua unyonge wa utumishi wake. Tangu sasa vizazi vyote wataniita niliyebarikiwa, kwa maana yeye mwenye uwezo amenitendea mambo ya ajabu, jina lake takatifu. Mstari wa 50, rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa wamchao. Kwa mkono wake ametenda mambo makuu wenye kiburi mioyoni mwao. Sasa sikiliza vizuri hapa. Sasa tunaona kwamba Mariamu ameletewa, ilikuwa ni mwezi wa 6, Mariamu akabeba mimba. Mariamu amebeba mimba, ilikuwa ni mwezi wa 6. Sasa tunataka tugundue hata hii siku ya kuzaliwa kwa Yesu, je, ni Disemba ambayo tunaisherehekea hii Krismasi? Je, iko kwenye maandiko matakatifu? Kwa tunaona hapa Mariamu anapokea ujauzito akiwa ndani, yani kwamba ni mwezi wa 6. Sasa tuangalie kibinadamu, kwa sababu Yesu alivaa mwili wa kibinadamu. Kwa alipovaa mwili wa kibinadamu, maana yake alipaswa akae ndani ya tumbo la mwanadamu ambaye ni mwanadamu, ambaye alikuwa ni nani? Ni Bikira Maria ambaye ni mwanadamu. Kwa sababu Yesu asingeshuka duniani kama mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema katika Yohana, Biblia inasema aliamua kuvua mwili wake. Alipovua mwili wake akasema, ninaweza kwenda duniani, nikienda kama Mungu, maana yake hamuna mtu ambaye angeweza kumtazama Yesu, kwa sababu angeshuka kama Mungu. Na ndio maana akaona kwamba ili nikawakomboe wanadamu wenye dhambi, kwa sababu nikienda kama Mungu mtakatifu, mwanadamu akiniona mimi ni mimi mtakatifu, mwanadamu atakufa. Biblia inasema amtazamaye Mungu, amwonaye Mungu Kufa. Ukimwona Mungu ukiwa mwenye dhambi unakufa, haustahili utakatifu wako kuonana na Mungu live. Na ndio maana Mungu akaamua kutoa utukufu wake, akaacha utukufu wa heshima na enzi, akaacha mbinguni, akaja kama mwili. Ndio maana akapitia kwa mwanadamu ambaye ni Bikira Maria. Alikuwa hajakutana na mwanamke. Maana yake huyu tunayemzungumza hapa Mariamu alichukua nafasi, ni mwanadamu 100%, na Yesu akaja kama mwanadamu. Na ndio maana Biblia inasema akachukua mimba, lakini ni kwa njia ya Roho nini? Roho Mtakatifu. Sasa kwa Roho Mtakatifu nini? Maana yake alipaswa akae tumboni mwa Mariamu kama mwanadamu kuanzia huo mwezi wa 6 mpaka miezi 9 itimie, ndiyo mtoto anazaliwa. Kwa hiyo ina maana kama mwanadamu anazaliwa mpaka atimize miezi 6, na Yesu na yule Bikira Maria amepokea habari za kupata ujauzito mwezi wa 6. Sasa mwezi wa 6 akapokea ujauzito. Sasa ina maana hapa ili Yesu azaliwe kwamba tunaanza kuhesabu kuanzia mwezi wa 6. Maana sasa tuanze kuhesabu ili uweze kuona kwamba hii siku ya Krismasi tunayosherehekea ni ya kipagani, haipo katika maandiko matakatifu. Na Yesu hakuzaliwa Desemba na hakuzaliwa tarehe 25. Hii ambayo tunayozungumza hapa tunaweza kusherehekea ni upagani. Angalia sasa, hasa Mariamu amepata mimba mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ni nini? Tunaanza kuhesabu sasa ili tutimize miezi 9 ya kuzaliwa kwa Yesu. Angalia mwezi wa 6, mwezi wa 7. Tunaenda vizuri hapo. Mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11. Wa 11 ni miezi mingapi hapo? Miezi 5. Wa 12. Umenielewa vizuri? Wa 12 mwezi wa kwanza. Umenielewa? Mwezi wa pili. Umeelewa vizuri? Mwezi wa pili huo. Umeelewa vizuri? Mwezi wa tatu. Umeelewa vizuri? Maana yake Yesu tayari hapo ndiyo sasa alipaswa kuzaliwa mwezi wa ngapi? Alipaswa kuzaliwa mwezi wa 3. Sio mwezi, yani alipaswa kuzaliwa mwezi wa 3 au mwezi wa 4 hapo, kwamba hata kama zingechelewa siku ambazo huyu mama hatuelewi kwamba ni siku gani alibeba mimba hapo katikati ya huo mwezi, maanake tunaipatia kuzaliwa kwa Yesu, tuchukulie alizaliwa mwezi wa 4. Kwa sababu kama mwanadamu anatungwa mimba miezi 9 anachukua, na yeye Bikira Maria alibeba ujauzito mwezi wa 6. Sasa huu mwezi wa 6 tunaanza kuuhesabu, na narudia tena, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11. Umeelewa vizuri? Wa 11, wa 11, mwezi wa kwanza. Umeelewa vizuri? Mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Umeelewa vizuri? Mwezi wa nne. Maanake kwamba Yesu alitakiwa azaliwe mwezi wa ngapi hapo? Alitakiwa azaliwe kuanzia kwenye mwezi wa 4 hapo katikati hapo. Azaliwe kwenye mwezi wa 4. Kwanza hapo ndio tunaanza kuona kwamba amekaa tumboni miezi mingapi? Miezi 9. Kwa hiyo hatuoni sasa huyu Yesu gani ambaye alizaliwa hiyo siku. Biblia inaonyesha kwamba Yesu alitungiwa mimba kuanzia mwezi wa 6. Sasa hapa tunapoenda kumfanya Yesu asherekewe Desemba, manake huyu ni Yesu mwingine. Manake hapa hatumsherekei Yesu. Kwa hiyo wewe ambaye unasherekea Christmas haumsherekei Yesu. Manake Yesu hakuzaliwa Desemba. Yesu hatuoni hapa alizaliwa Disemba. Kama mimba ilitungwa mwezi wa 6, anawezaje kuzaliwa Disemba? Hata mtoto njiti mwenyewe hawezi kuzaliwa Disemba. Hawezi kuzaliwa Disemba. Mtoto njiti tu mwenyewe hawezi kuzaliwa. Kwa hiyo kama Yesu alichukua ubinadamu akakaa tumboni mwa Bikira Maria, alitakiwa azaliwe mwezi hapa wa 4 kati hapa kwa nne nne hapa, kwa sababu wa nne nne hapa, wa nne nne, wa tatu tatu hapa, wa nne hapa. Imechelewa, imewahi kwamba hapo kwenye hiyo miezi hapo ndio tunapasa kuona kwamba tungelisemea sasa hapo kwamba ndio tunasherehekea. Sasa kwa nini hapa tunaanza kuangalia? Kwa tunagundua kwamba huu ni uongo ambao tumeuona, ambao ulianzishwa. Sasa nataka kufunulia siri. Waanzilishi wa Christmas. Sasa hii Christmas tunayosherehekea inatoka wapi? Kwa hiyo nimekuambia kanisa la kweli takatifu lilianzishwa na mitume. Yesu aliliacha kanisa, tunajifunza limejengwa kwa mitume na manabii. Kwa hiyo kama mitume hawakusherehekea Christmas, na maana kwamba hapakuwepo na umuhimu wa kusherehekea Christmas, kwa sababu kusherehekea kwa Mkristo, Yesu anazaliwa kwetu kila siku.
Sio kwa siku moja, nimekwambia hapo. Sasa sikiliza vizuri, kwa nini Krismasi sasa imetokea? Ngoja tuende haraka haraka. Krismasi katika miaka ya kale, katika historia, katika utawala wa Kirumi kulikuwa na sherehe nyingi, na hizi sherehe ambazo zilikuwa zinafanyika zilikuwa sherehe za kipagani. Kulikuwa na sherehe nyingi sana kule katika utawala wa Kirumi. Sasa kule utawala wa Kirumi kulikuwa na sherehe ya mungu mmoja. Huyu mungu alikuwa anaitwa Sun God. Sun God yani mungu jua. Huyu mungu jua alikuwa anasherekewa katika miaka hiyo. Sasa wakati anasherekewa, maana yake ni kwamba wakati wa utawala wa Kirumi, nimekufundisha sana juu ya Ufunuo 13. Ufunuo 13 pale ambapo nimekufundisha sana masomo juu ya udanganyifu wa shetani. Kwa hiyo utawala huu ulipokuja kuingia, watu wa Mungu waliuawa, kanisa liliteswa, mitume waliuawa, kanisa la kale liliuawa, na liliuawa chini ya utawala wa Kirumi kwa kulazimisha mafundisho bandia. Ni kama haya ambayo sasa hivi unayang'ang'ania. Narudia tena, kanisa la Kirumi lilitawala dunia. Lilipotawala dunia, lililazimisha mafundisho bandia yaingie ndani ya kanisa, na watu waliopingana nayo mafundisho hayo waliuawa. Wapo watu ambao walipingana, ndio maana ukaona kwamba kuna pembe mbili zikang'olewa, zikang'oka. Ukisoma katika utawala huo kwamba katika historia ya ulimwengu huu kuna mataifa mengine hapa katika historia, ukisoma katika historia yaliondolewa. Yaani baada ya huu utawala kuinuka, ambao utawala huu mkubwa unaitwa utawala wa Kirumi, ambao ulitafuna ulimwengu mzima, hasa ukaanza kulazimisha mafundisho ndani ya kanisa ya kipagani. Hasa kwa sababu utawala huu ulitumia nguvu kubwa, na ukafikia hatua ukatawala na ukatawala, wanafunzi wakafa. Walipokufa wanafunzi, sasa wakaanza kuingiza mafundisho mle ndani. Lakini kanisa liliweza kukimbilia wapi? Pale Marekani. Pale Marekani ndipo sasa tunaona kwamba katika historia kulitangazwa uhuru wa kuabudu pale. Kanisa likakimbilia pale. Sasa kanisa hili linakuja kuona, ili kanisa la Kirumi likaona kwamba mbona hawa watu pamoja na kwamba tunawachinja, pamoja na kwamba tunawaua, yani wale maaskari wa Kirumi walikuwa wanapanga mstari, wale ambao wana uwezo wa kuchinja watu, watu watakatifu walikuwa wanapangwa mstari namna hii, kwamba nani anapingana na mafundisho haya, nani anapingana na kanisa hili, nani anapingana na hili kanisa. Katika zama hizo za kanisa kuuawa, kanisa kuteswa, kuuawa, watu wa Mungu walikuwa na nguvu zimejawa Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, Yesu anawaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu mpaka nifanye nini? Niwaagizie Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu anawaambia msitoke? Anawaambia wanafunzi msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizie msaidizi. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua Yesu, hawa kwenye utawala huu wa Kirumi ambao mimi nimeondoka na umeniua, utawasakama. Kama hawana Roho Mtakatifu wataogopa mateso. Kwa hiyo lazima wasubirie mimi niende kwa Baba. Ndio maana anasema kwamba naenda kwa Baba ili niwaagizie msaidizi. Anawaambia wanafunzi wake. Kwa nini sasa? Anasema kwamba nisipoenda kwa Baba sitamruhusu Roho Mtakatifu aje. Kwa hiyo naenda kwa Baba ili niwaagizie msaidizi. Yule msaidizi kwa sababu gani? Na ndio maana sasa anawaambia nyinyi wanafunzi msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizie msaidizi. Sasa msaidizi alikuwa ni kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu aliona kwamba utawala huu wa Kirumi ni wa kishetani, unalazimisha mafundisho bandia, na kwa sababu hiyo utawasakama hao wanafunzi, kwa hiyo wasiondoke. Kwa hiyo walikaa pale kwenye lile hekalu pale Yerusalemu mpaka siku ya 50 ambayo tunaita siku ya Pentekoste. Ndipo maandiko matakatifu anasema kwamba hiyo siku Roho Mtakatifu alishuka kwenye hekalu, wakajawa Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu alikuwa ni wa kazi gani? Yule Roho Mtakatifu aliwaimarisha, maana yake alikuwa na nguvu. Walikuwa sasa, ndio Roho Mtakatifu aliposhuka akawaambia, sasa mnaweza kuondoka kutoka Yerusalemu, nendeni sasa mkahubiri, nendeni muende wapi, nendeni wapi mkahubiri. Kwa nini?
Ndani yao wana Roho Mtakatifu. Hawakuogopa mauti, hawakuogopa mateso ya kanisa la Kirumi, hawakuogopa kupingana na mauaji. Ndio maana wanafunzi, Biblia inasema katika historia, walikuwa wanaona ndugu zao wanakufa, wanachinjwa pale, lakini wao wanasema no, tunaendelea kumhubiri Yesu. Walikuwa wanapangwa mstari na majeshi ya Kirumi kwenye serikali za Kirumi, wanachinjwa hadharani. Yani unatega shingo hivi, unashushwa shingo na wewe unafuata unashushwa shingo. Lakini cha ajabu, historia inaeleza kwamba watumishi wa Mungu hawa walipojawa na Roho Mtakatifu, wanaona watoto wao wanashushwa shingo, waume zao wanashushwa shingo, na wenyewe wanapanga mstari hivi kama jinsi ambavyo watu wanapanga mstari kwenda kuchukua labda maji au kitu fulani. Na wale maaskari ambao walikuwa wanashughulika na kuwachinja watu, na wao ilifikia hatua wanajiuliza maswali. Roho Mtakatifu anawasunta, anasema no, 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 no. Haiwezekani kama hawa watu, mbona tunachinja hawaishi? Mbona wanapanga foleni kana kwamba wanakuja kuchukua zawadi? Wana ni kitu gani wanakipigania? Imani ya namna gani hii? Na historia inaeleza kwamba kwa sababu hiyo maaskari nao ilifika hatua wakasema no, hatuwezi kuendelea. Nao walikuwa wanakabidhi maaskari wenzao, bwana mimi nimeona hiki kitu wanachokipigania hawa watu si cha kawaida. Kwa hiyo rafiki yangu, mimi mwenyewe naungana na hawa watu. Kama wewe hujaisikia sauti, shika panga na mimi napanga mstari. Wapo majemedari ambao pia waliokolewa katika miaka hiyo wakaungana nao watakatifu, na wao wakachinjwa vichwa pamoja na maaskari wenzao, kwa kuona jinsi ambavyo nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyoingia hao watu. Waliamini Yesu ndio kila kitu, Yesu ndio kila kitu. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo ndio maana mafundisho haya yaliingizwa humo ndani. Hawa wanafunzi walipingana nayo wakauawa. Ndio maana kwambia tunaita zama za giza. Mafundisho mojawapo ni haya ambayo yalianza kuingizwa, mafundisho bandia, mafundisho ya kishetani, kanisa la kipepo. Ndio maana nimekufundisha habari ya kanisa la Kirumi ambalo leo linaonekana hata kuingiza mafundisho mojawapo katika Ufunuo 13 nimekufundisha juzi. Linasema kwamba naye atanena kama joka. Ananenaje kama joka? Maana yake moja ya ukufuru ni kuruhusu kanisa Katoliki kufungisha ndoa za jinsia moja, yani ushoga. Yani papa ambaye anaitwa mtakatifu ndiye anayesimama kipaumbele leo sasa hivi. Juzi anazungumza kwamba kanisa Katoliki linaruhusu kufungisha ndoa za mwanaume na mwanamke, mwanamke na kwa mwanamke, hata wale watu ambao wamebadilisha jinsia za kiume, mwanaume amebadilisha amekuwa mwanamke. Na hapa Tanzania nimekuambia toka juzi kwamba mwanamke mmoja ambaye ndo wa kwanza Tanzania hapa, mwanaume mmoja ambaye ni wa kwanza Tanzania hapa, nitakuonyesha hapo, utamuona hapo vizuri ya kwamba amekwenda huko katika nchi hiyo, nimesahau kidogo hapo, ndio wanakokwenda sana sasa hivi kwenda kubadilisha jinsia. Kwa yeye kutoka Tanzania hapa ni mwanaume huyo amefika, amebadilisha jinsia yake, amebadilisha jinsia na amekuja hapa na amefaulu, na anaelezea sasa yuko tayari, ameshaondolewa kiungo ambacho kinamuita yeye ni mwanaume, kinachomhusisha kumuita jinsia ya kiume Mungu aliyemuumbia. Kwa yeye amebadilisha tayari, amekuwa mwanamke na ameuguza, na katika harakati za kujiuguza tumeendelea kuona anajiposti, anaelezea na interview akafanya kwa Mange Kimambi app, tukaona watu wote tena yuko wazi na anakuwa yuko comfortable, anasema kwamba hapa sasa ndo najisikia vizuri. Kwa angalia uasi sasa, kanisa la Kirumi duniani ambalo kiongozi wake ni Papa anafanya jitihada za kuruhusu uchafu ambao Biblia inasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahala patakatifu. Kwa hiyo unabii tayari umeanza kutimia kuanzia juzi. Papa kiongozi wa kanisa ambaye anaruhusu patakatifu pachafuke, kwamba mapadri hakuna kupinga mashoga. Na hii sheria nimekuambia inaenda spidi kubwa. Hakuna nchi yoyote ambayo itapinga, itaanza kuongelea kinyume swala la shoga. Na ninazidi kuongea na watu wa Marekani kule, nazidi kuongea na watu wa Ulaya kule, marafiki zangu, unaambiwa kwamba ukimtazama shoga kwa kumshangaa shangaa, kule mashoga wamepewa nafasi kubwa sana. Yani kule wanalipwa mshahara. Yani wewe ukiwa ni shoga tu unaweza ukatoka hapa. Ndio maana vijana sasa hivi hapa nchi za Afrika wanatoka hapa nchi za Afrika, wanajua nikizamia nikifika Marekani ili nipate msaada na kuwa dili na kuwa tajiri, naweza tu kuwa shoga, niende kujisajili. Yani unafika kule unajisajili, mimi ni shoga, na wewe uko tayari kuwa shoga. Ukiwa shoga Marekani unalipwa kila kitu, kila mwezi unaingiziwa cheki, unaingiziwa pesa na unapewa ulinzi, unapewa thamani, maana umeingia kwenye ulimwengu mpya unaotengenezwa. Sasa angalia vizuri, Mafundisho kama haya ambayo yameingia katika kanisa la Kirumi ndiyo yaliyolazimishwa toka hapo, na ndiyo tunaona moja ya fundisho ambalo limepindishwa katika ulimwengu wa leo. Vyuo vya Biblia nimekufundisha katika ulimwengu tulionao, vyuo vya Biblia ni pandikizi, limeendelea kugongemelea mafundisho haya bandia ya kufuatana na miungu ambayo waliabudu kule Rumi. Manake walioanzisha kusherehekea Krismasi, sikukuu ya Krismasi, yule waliyekuwa anamsherekea ni yule ambaye ilikuwa ni mungu wa kipagani, mungu jua, ambaye walimwabudu katika utawala wa Kirumi miaka hiyo. Kwa hiyo walipotawala wakalazimisha mpaka kanisani waingize ibada hiyo, wakaingiza hiyo sikukuu, na sasa wakaitoa kwenye jina ambalo walikuwa wanatumia kule sherehe ya kipagani kule, wakaitoa kwenye jina hilo, wakalipa jina la Christmas. Christmas maana inafanana kana kwamba ni sikukuu ya Kikristo, lakini sio sikukuu. Ilikuwa inaitwa ni sikukuu ya Mungu jua, ibada ya Mungu jua walisherekea wapagani, na huyu Mungu alikuwa anasherekewa ni Mungu jua. Na ndiyo maana hapa nataka nikwambie ni kwamba rafiki yangu unayenisikiliza hapa, huyu Mungu jua, na leo watu wanamwabudu. Unajua, unapokuwa ukiabudu, unajua ukiwa unaabudu, wakati unaabudu ukiwa unasherekea, ndio saa ambayo unakuwa umekubaliana ya kwamba ninafanya kitendo hiki kwa kukubaliana. Na ndio maana nazungumza kanisa la Kristo la kweli takatifu lingekubali kwamba kusherehekea Christmas, mitume wangelifanya. Sasa mafundisho kama haya yamekuja taratibu na yanagongemelewa msumari. Ibada, sherehe ya Mungu jua, kanisa limeshika. Na kwa sababu ukiongea hivi, kwa sababu wengi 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 wanafanya, wanakuambia wewe mtumishi, unajua mambo mengine yaache tu, mtumishi wewe hujui Biblia, unajua nini? Sikiliza, kama hutonielewa leo, kama hutonielewa na usinielewe na ulikuja nielewa. Kama ulikuwa unanielewa mwanzo, ila kwenye fundisho hili, ila kwenye huu ukweli ndio unielewi, kwamba umeshindwa kunielewa, na wewe ulikuja nielewa kabisa. Unatakiwa uanze upya kunitafuta. Maana unaweza ukawa unanitazama hapo ukasema, mtumishi, unajua nilikuwa nakuelewa sana, lakini hapa hisia hapa hamna, hapo unanidanganya. Sikiliza, soma history na Biblia. Na mimi sitaki kuitanguliza history kwanza, natanguliza Biblia kwanza, inasema nini. Tunatanguliza maandiko, maana maandiko ndiyo dira yetu. Kwa hiyo Christmas haina mashiko. Hapa tunafanya ibada za Mungu jua. Unapoona hivyo watu wanafanya sherehe ya Mungu jua. Kwa hiyo imeingizwa nayo ikapewa nafasi ndani ya kanisa la Kirumi. Na kwa sababu ndio kanisa mama, huyu ndio anayesema yeye ni mtakatifu, yeye ndio kila kitu, Baba Mtakatifu. Sasa Baba Mtakatifu gani anaruhusu mambo kama haya? Utawala wa Kirumi umeingiza mafundisho ya kishetani, mafundisho ya kipagani, mafundisho maovu. Watu wa Mungu waliuawa kuyapinga mafundisho haya. Na ndivyo hivyo hivyo katika kanisa hili la Kirumi limeendelea kurudi na ile nguvu yake. Nimekwambia linarejesha tena nguvu yake. Linasema naye atanena kama joka. Maana kunena kama joka nimekufundisha juzi, atawageuka. Kugeuka ni nini? Kwanza kucheua kama zamani alivyokuwa anacheua, kuleta mafundisho, kuyalazimisha, kulazimisha uongo. Mafundisho ya uongo yamelazimishwa sasa hivi. Angalia yalivyolazimishwa na watu, makanisa, kizazi na kizazi kinakuwa kinafata, kinakuwa kinafata. Huwezi kuambia kitu, kizazi hadi kizazi kinakuwa kinafata, kinakuwa kinafata, kizazi hadi kizazi kinakuwa kinafata mafundisho haya. Kizazi hiki ambacho kimekuwa hakijitambui kinafata mkumbo.
Nataka nikwambie ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Nataka nikwambie ni hatari. Lazima turejee katika neno. Turejee katika maandiko matakatifu. Turudi katika kweli. Na ninataka tu nikwambie kwamba katika majira haya ambayo tulionayo ni majira ya pepeto. Na yeye yule mnyama ameshaanza kucheua. Huyu mnyama ameshaanza kucheua. Anatapika alichokuwa nacho ndani. Amekitafuta muda mrefu. Ameshasuka mpango wake huko hapa, linaenda kulipuka bomu kubwa. Yaani hapa kinachoenda kufuatia kinaenda kulipuka, linaenda kulipuka bomu kubwa. Ni bomu kubwa. Dunia mpya, dini mpya, mpango mpya wa ulimwengu mpya. Bwana Yesu akusaidie. Wewe unayenitazama kila siku, nitazame hivyo hivyo, lakini ukweli nitauzungumza kwa nguvu na sitaogopa na kupepesa. Amini unavyoamini, mimi naamini kile ambacho kingine nimekiona na kingine nimekiishi. Sitaangalia wachungaji wa miaka mingapi. Sherekea wewe unavyosherekea, au unasherekea Mungu jua. Unafanya ibada ya Mungu jua. Na hata tukija tu kwenye swala la kwamba hivi, okay, kwamba sasa tunasherekea huyu Mungu. Tunasherekea hii siku ya Krismasi. Unasherekea nini? Yaani tuje tu kawaida ndio tunasherehekea hii siku ya Krismasi. Mnaisherekeaje? Mnasherehekea kwa mfumo gani? Maana hata maelekezo, maana yake sikukuu ya Pasaka nilikufundisha na Mungu alitoa maelekezo. Unaona sikukuu ya Pasaka ni Passover, yani kupita juu. Hii ilianzia kwa wana wa Israeli. Passover. Nimekufundisha hili somo lipo na nitalirudia tena. Maana watu wana vichwa vigumu, kwenda na kurudia, inabidi urudie rudie. Ilielekezwa namna ya Pasaka kusherekewa, inasherekewa vipi? Aya, hii Krismasi ambayo haipo. Sasa Mungu hajatoa utaratibu. Mungu hawezi kufanya ibada za holela holela. Chochote unaposherekea kitu kinahusiana na mambo ya Mungu kina maelekezo. Aya, hii sikukuu ina maelekezo gani namna ya kusherekea? Si upagani. Watu wanaenda kusherekeaje sasa? Na matokeo yake wamebaki na yule Christmas, yule Baba Christmas, yule Baba Christmas ndio amepewa advantage kubwa kuliko vitu vyote. Leo hii hapa, yani Mungu huyu ambaye hiyo siku ya Christmas hainuliwi tena Yesu yule. Anainuliwa Father Christmas, Baba Christmas, Father Christmas. Ndio Father Christmas kuvaa mandevu ndevu, ndio utaona wametundika hapo na ule mti umetindikwa na mti wa Christmas, mti wa Christmas, mti wa Christmas. Huu mti wa Christmas. Haya, huu mti na kuzaliwa na Yesu unawakilisha nini? Na huyo Father Christmas, Father Christmas anahusiana na nini? Yupo huyo Father Christmas, Father Christmas na mandevu hayo ndio amepewa kipaumbele na mavazi yake hayo mekundu kila mahali. Ukiona tu ujue ndio Christmas. Upagani. Wachungaji wamekuwa kama wajinga wajinga hivi. Sasa unajiuliza swali, huyo Father Christmas ana mahusiano gani na Yesu kuzaliwa? Yaani hata kama ni Yesu amezaliwa sasa, ndio huyu Father Christmas, huyu Father Christmas ndio akapewa kipaumbele. Nenda Mlimani City, nenda kwenye supermarket, nenda na huyo mti ndio umepewa nafasi kubwa, umepewa muinue. Yani hata huyo Yesu mwenyewe huyo anayesherekewa sio Yesu tena, ni Father Christmas. Maana kila sehemu ni Father Christmas, Christmas, Father Christmas na ndevu zake na mti. Kaa chini uelewe. Shetani yuko speed, yuko chini kwa chini, lakini yuko kwenye uhakika. Ufataji wa mkumbo, ibada za kufata mkumbo zimeteka wengi. Biblia inasema watu wangu ni kama mchanga wa bahari, ndivyo walivyo watu wangu, bali ni mabaki yao pekee ndio watakaookolewa. Ninarudia tena, kama mchanga wa bahari Ndivyo walivyo watu wa Mungu, lakini ni mabaki yao pekee ndiyo watakaokolewa. Kumbe watu wa Mungu ni wengi, wameumbwa na Mungu duniani, lakini anasema bali ni mabaki yao pekee ndiyo watakaokolewa. Ni vimabaki tu. Wangapi wamekubaliana na mkumbo huu? Na ukiwaambia hapa nawaambia no, mtumishi, haizuru chochote, haizuru chochote. Chochote kinachofanyika kinyume, kina nyuma yake kuna kitu. Yesu anazaliwa kila siku ndani ya mioyo yetu. Krismasi tunayosherekea ni sikukuu ya kipagani, haina mahusiano na Biblia. Mitume hawakusherekea Krismasi, na kanisa limejengwa kwa mitume na manabii. Kwa hiyo wewe ambaye ni kanisa au mchungaji unasherekea siku ya Krismasi, labda hiyo ni Krismasi ya kwako, ni sikukuu umetengeneza ya kwako, lakini haina mashiko na Biblia. Sizuii mtu kusherekea siku ya Krismasi, lakini ujue unamsherekea nani na hiyo maelekezo yake ni yapi. Utayatunga mwenyewe, kwa sababu Mungu hakutoa maelekezo ya kusherekea hiyo siku. Kwa hiyo utasherekeaje kitu ambacho hakijapewa maelekezo na Mungu? Na utafanyaje kitu pasipokuwa na maelekezo ndani ya kusherekea? Sasa ndio nakuuliza, chochote kile ambacho Mungu alisema tukifanye kwenye Biblia kimo, tutakifuata kwa sababu kina maelekezo yake. Pasaka ina maelekezo yake, na ni Pasaka inasherekewa vipi? Na nilikwambia, na inavyosherekewa Pasaka sivyo inavyosherekewa dunia leo, ni upagani. Utasherekeaje kitu ambacho hakina maelekezo? Maana unaanza kusherekea kibinadamu sasa, unatunga vitu vyako kusherekea. Unasherekeaje? Kwa sababu hakuna maelekezo ya Biblia. Ina maana mtu yeyote akifanya, akienda kunywa pombe, akienda kufanyaje, sasa hivi imekuja kibinadamu. Unaweza kumwambia mimi ndo nasherekea hivi. Utaanza kumwambia kwamba hivi usinywe pombe siku ya Krismasi. Atakuuliza swali, imeandikwa wapi nasherekea kwa kunywa pombe? Sababu hakuna msingi, haukuelekezwa. Utamwambia wapi kwamba tunasherekea Krismasi kwa njia hii? Kwa sababu hamna kilichoelekezwa kwamba Krismasi inasherekewa kuzaliwa kwa Yesu na ni siku ya Disemba. Hakuna msingi. Utamhubiri vipi mtu kwamba siku hii usiende kufanya sijui, usikimbie kimbie, usifanye hivi? Hauna mashiko hayo. Hauna mashiko. Nipende kusema Mwenyezi Mungu akubariki, akutunze. Baki katika neno la Mungu. Muda huu tuko kwenye mchakato wa kupepetwa. Yesu anarudi na anakuja na ujira wake. Mimi na wewe tunaweza kusimama. Watu watakaposema sisi tunaenda kumsujudia, tunaisujudia sanamu, yani Mungu jua, mimi na wewe tutakuwa kama Danieli, tutasimama kwamba hatuwezi kuisujudia sanamu. Sisi hatuwezi kusherehekea Christmas. Sisi tutaendelea kusherehekea Yesu aliyezaliwa ndani yetu kila kunapokucha, maana yeye ndiyo mkombozi wa ulimwengu. Tumemsherehekea Yesu kwa matendo makuu ambayo anatutendea kila siku. Kwetu anazaliwa kila kunapokucha. Niseme tu kwamba nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka kutumia namba hizi hapo. Mama yangu nikushauri, ninaomba ungana nami katika mafundisho haya, ungana nami katika masomo haya, simama pamoja nami kwa njia ya fedha yako. Ninazidi kukuita sana, ulimwengu tuko mwishoni, na kuita kwa fedha yako. Hizi ndio namba zangu za simu zinapita hapo. Twende tuendelee kuifanya injili. Masomo haya naruka kwa gharama kubwa, tunajitoa kwa kuteseka, lakini kwa ajili ya kukufunulia iliyo kweli. Sisi tunaisema kweli, mwenye kufuata ni wewe, mwenye kusikia na asikie, asiyekuweza kusikia basi sisi tumemaliza. Injili ni hiari, injili sio lazima. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukiona hii injili haikuhusu, wala usihangaike, wala usihangaike. Sisi tumeambiwa, na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, ifanyike kwa ushuhuda kwa mataifa, na ndiyo mwisho utakapofika. Kwa hiyo injili itatangulia kwanza, itahubiri kwanza, kila mahala itahubiri kwanza, na ndipo mwisho utakapofika. Kwa hiyo hukumu haitakuja pasipo mtu kuisikia kweli, na atakaposikia kweli ndipo sasa mbingu zitaona kila mtu amesikia, basi yeye ndiye atakayekuja na hukumu yake. Kwa hiyo hapo ulipo unaweza ukawa umesikia injili hii, lakini jambo la mwisho, simama pamoja nami tukaipeleke injili. Namba hizo za simu zinakuhusu sana. Kumbuka kiambavyo Mungu anavyokusukuma. Mungu awabariki sana akina mama ambao mmeendelea kusimama katika huduma hii, mmeendelea kusimama katika utumishi huu. Fanya mabadiliko, kubali kufanya matengenezo. Kristo ametuacha hapa duniani, anataka tufanane, yani tufanye matengenezo, tufanye Matengenezo. Kikubwa Yesu ametupa muda ili tufanye matengenezo. Tumtumikie Mungu kungali neema ipo. Kumbuka jambo moja kwamba yeye amekaribia sana. Fedha na mali zitatupa mabarabarani. Kwa hiyo wewe ni vizuri umtumikie Bwana, ungana pamoja nami ili tuendelee kusema Injili. Utakie neema katika jina la Yesu.